To my channel. And also press this bell icon.
64 GB, tuseme kwamba pole sana.
Asante. Uwezi ukanipa pole kama nimefiwa na mzazi. Sawa eh? Ila kikubwa ni mpira. Yaani mpira ndo ulivyo. Na hizi ni hatua kila klabu inafanya nini inazipitia. Yaani kikubwa kwamba watu wanatakiwa tujitathmini, sawa, tuangalie jinsi gani tunaweza tukaijenga timu yetu upya. Sawa eh? Yaani maana yake kitu chochote kinachotengenezwa basi huwa lazima kinakuja baadaye kinafanya kinapoteza mwelekeo. Sasa shida inakuwa pale kurudi kwenye uelekeo, ndio tatizo linapopatikana. Lakini kama uongozi utajitathmini na utakaa vizuri na utaangalia wapi walipofanya nini, walipoangukia, wapi walipotelezea, basi moja kwa moja ili tusiteleze tena tukaanguka tena, tunaweza tukafanya nini, tukafanikiwa na tukaijenga timu yetu tena na tukarudi kwenye piki yetu ile ile ambayo tulofanya nini, tulokuwa nayo. Na kizuri zaidi sisi tumeanguka. Sawa, tumeanguka, kuna wasemaji na kuna watu ambao wanafanya nini, wanaustua uongozi. Sawa, tofauti na timu zingine hawana mambo haya ambayo sisi tunafanya ndani ya nini, hali za Tanzania. TP Mazembe alishapotea hivyo, Enyimba alishapotea hivyo. Enyimba alipotea mpaka leo hajarudi. Zamalek amepotea tangu 2003 mpaka leo hii Zamalek ana aso. Hata kuja kucheza klabu bingwa sasa hivi kwake imekuwa ngumu. Yeye anacheza nini? Shirikisho. TP Mazembe alipotea misimu mitatu mfululizo, lakini mwisho wa siku akaja amerudi msimu wa mwaka huu na amecheza nusu finali ya klabu bingwa. Kwa kuteleza sio kuanguka. Kikubwa kwamba viongozi wetu wanatakiwa hizi changamoto tunazozizungumza wanatakiwa wazifanyie kazi. Umeelewa? Wakiambiwa hapa kuna kosa hili, kuna kosa hili, wasikasirike. Umeelewa? Wasitafutie watu na au, wanatakiwa wazifanyie kazi ili kuirudisha timu katika hali yake iliyofanya nini, iliyokuwepo, sawa, ya misimu minne nyuma. Umeelewa? Kwa sababu Simba sasa hivi ina msimu wa tatu. Hatujashika kombe la aina yoyote zaidi ya kikombe mwaka huu ndo tumepata nini? Kombe la nini? La Muungano, na tumepata ngao ya nini? Ya hisani. Na historia zetu nyingi zishafanya zishapotea. Lakini kikubwa kuteleza sio kuanguka. Kinachotakiwa sasa tujitathmini, turudishe nguvu ya matawi. Sawa eh? Turudishe nguvu ya matawi, wasidharau matawi, warudishe nguvu kwenye ngazi ya matawi. Viongozi wa matawi wa wilaya kama wanaona wao viongozi hawatosha, wape ushirikiano, basi wanatakiwa wawape nguvu ili wawape ushirikiano. Kwa sababu kupitia viongozi wa matawi ndipo hapo utakapopata umoja wa Simba, yani slogan yetu ya Simba nguvu moja ndipo inapopatikana. Sababu viongozi wa matawi, sawa, hao wa wilaya, wa zono mpaka wa mkoa mpaka taifa ndio watakaorudi kwenye matawi yao. Sawa, matawi yao mama, ndipo watakaokuja kupata kutengeneza umoja na solidarity ndio itakayopelekea kuijenga nini Simba yetu.
Umekuwa mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao mara nyingi ulikuwa unaonyesha nguvu yako, ulikuwa na nguvu kubwa kweli kweli kukosoa kwa kile ambacho kwa unakiona hakiridhishi ndani ya Simba, na ulichokuwa unakizungumzia na kikemea kimeonekana kama kimeenda kutokea vile vile ulivyokuwa unakizungumza kwamba unachokiona kwa Simba kinachoendelea, unaenda kuiona Simba hata nafasi ya pili ikikosekana. Unataka kusema kwamba uongozi wameshindwa kuchukua mawazo yako na kufanyia kazi mashabiki wengi walichokuwa wanakiongea na wanakitaka.
Sio viongozi tu, tatizo la mashabiki. Viongozi nguvu wanaipata wapi? Viongozi utakuta wanaangalia, alafu wakishaangalia comment unakuta baadhi ya mashabiki unakuta wana comment ujinga na wanakutukana. Sawa eh? Lakini mwisho wa matusi ndio huu. Jana ndio ulikuwa mwisho wa matusi yao. Matokeo yake wale wale waliokuwa wanatukana, sawa, wanataka jibi ongea sasa, unaongea kitu gani? Wengine wananipigia simu wananiambia bwana ulichoongea ni sahihi. Yaani mtu anakuja kukiri baada. Na nilishawaambia, nilishawatahadharisha, tusipende kuongea sentensi zenye ninge ndani. Ukiona mtu anaongea ninge ninge, maana yake kuna jambo lishafanya nini? Limeshaharibika. Sasa tusifikie huko. Tuongeeni uhalisia, tuukosoe uongozi wetu ili wapate kujijenga na kuijenga klabu yetu. Kwa sababu what I know, people learn through mistake au people learn through wrongs. Yaani watu wanajifunza kutokana na makosa walioyafanya au matatizo yanayojitokeza ndani ya nini? Ndani ya jambo fulani. Na hili ndio lilofanya nini? Lililopelekea mimi niweze kuongea vile. Na sisi wengine, yani Mungu ametujalia karama. Mungu ametujalia karama. Wengine tuna nyota za Simba. Umeelewa? Mimi nyota yangu ya Simba. Huwa mara nyingi kitu ninachokiongea huwa nakifanyia kazi, huwa nafanya research. Nimeongea mambo mengi. Nimeongea masuala ya ligi yetu hii.
Yanga ataendelea kuchukua sana ubingwa. Kwa nini? Haiwezekani mdhamini mmoja. Mfadhili wa Yanga ndio anadhamini vilabu zaidi ya 5 ndani ya ligi ya Tanzania. Wewe unavyofikiria nini kitakachoenda kutokea? Hivi vitu vimejitokeza. Jana umeona jana Aziz Ki jana anafunga hat-trick, anakuwa mfungaji bora. Tumeangalia vilabu vingi vimedhaminiwa na Yanga. Leo EF ishadhaminiwa na Yanga, Namungo, ukija Coast, timu nyingi. Wale Prison wa jana ni Silent Ocean. Wote hao. Sawa eh? Ni business partner wa nani? Wa GSM. Ni kampuni ndogo ndogo ndani ya nini? Ndani ya GSM. Wengi wana haya nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani wenzetu wana mikakati. Lakini mwisho wa siku niliongea hili swala, watu walinibeza, walinitukana. TFF sasa hivi wanajadili hilo swala. Umeelewa?
GB64 alisema.
Alisema hichi kitu. Niliongea wachambuzi. Wachambuzi hao wanatakiwa wapewe elimu, waongezewe ujuzi. Wachambuzi wengi unakuta elimu zao bado kuhusu masuala ya mpira, wengi hawajacheza mpira. Waongezewe elimu. Watu walinibeza, wachambuzi walinijia juu. Mwisho wa siku bunge lilienda likajadili ndani ya bunge kwamba kweli wanatakiwa wafanye nini? Waongezewe nini? Waongezewe ujuzi. Kwa hakuna nilichoongea ambacho hakijatokea. Niliongea Simba jamani, hili gari linaingia mtaloni. Watu wakajua mimi nazungumzia gari la Simba, lakini mimi nilikuwa nazungumzia timu ya Simba. Mtaloni ndo huku tumeenda FA na ni mashindano ya shirikisho. Maana yake hii ndo gari limetoka kwenye mstari wake kwenye barabara ambayo ni klabu bingwa, tumeingia mtaloni ambako ni wapi? Shirikisho. Tayari Simba jana imefanya nini? Imeingia shirikisho. Kwa mimi nimeongea vitu vingi tu. Na nilikuwa naongea vitu vingi vya kuijenga Simba. Lakini mwisho wa siku watu walinibeza, walinitukana. Nilitoa mifano mingi wakaita misemo ya kale, lakini mwisho wa siku mifano ilionekana. Niliwaambia Robertinho ile ni tochi inayotumulikia sisi tuko kwenye mapango. Watu wakaniambia tuondolee hadithi zako za kale, lakini mwisho wa siku imeonekana kweli Robertinho kafukuzwa. Mwisho wa siku walimu wote waliokuja ndani ya Simba bado hawajafikia level ya Robertinho.
64 wengi walikuwa wanazungumza kwamba huenda wachezaji tatizo kubwa ndani ya Simba. Wapo ambao wanazungumza hivyo, japokuwa wewe uko na upande wako. Lakini jana tumemsikia mchezaji wa Simba Che Malone Fondoh. Yeye alisema wazi kwamba tatizo Simba ni uongozi, uongozi ujirekebishe. Huo ni mchezaji. Hivi unaweza kuamini kwamba alichokiongea Che Malone jana kilikuwa kina maana na yeye kimekuingia kwamba wao hawana tatizo ila ni uongozi?
Mimi nadhani that is the answer to the people who fuck me at all the time. Umeelewa eh? Yaani haya ni majibu ya wale wote waliokuwa wananitukana wakati mimi naongea kwenye mitandao, wakati narekebisha Simba yangu. Leo mchezaji sasa anaongea, sio GB 64 tena, mchezaji ndio anafanya nini, anaongea. Kwa jibu nadhani wamefanya nini? Wamelipata. Kwa alichoongea Che Malone. Na mimi nadhani Che Malone tu ndo kapata fursa ya kupewa mic. Wangepata wachezaji wa Simba wote wangeongea. Saido naye alikuwa anafanya hivi.
Yaani haongei
Haongei, yeye anafanya nini? Anawaziba watu mdomo.
lakini anajua tatizo.
Anajua tatizo ni nini na anawafunga mdomo, jamani sio kiwango changu hichi. Ina maana kuna shida, msiongee. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ndo haya yanofanya nini, yanaendelea, wachezaji wenyewe wanaongea. Lile kile alichoongea GB 64 kabla ya msimu haujaisha, tayari mchezaji anakuja anaongea kile kile nilichoongea mimi. Kwa ile ni improvement kwamba alichokuwa anaongea GB 64 yuko sahihi na nilikuwa niko sahihi.
Tangu likadi maabusu siku mbili ili ya kuongea ukweli.
Nilikaa mpaka mahabusu kwa ajili ya kuongea ukweli. Na hii inaonyesha kabisa kwamba hawakunitendea haki. Hawakunitendea haki. Kwa hiyo wakili wangu ameongea Che Malone Shondo. Na bora angekuwa Mtanzania ungesema labda nimemtafuta nimempanga. Sina namba yake, simjui. Yeye yuko wapi? Yuko wapi? Kameruni, mchezaji wa Kameruni. Ni mzaliwa wa Kameruni, mimi ni Mtanzania, lakini mwisho wa siku alichoongea ni uhalisia kabisa.
Simba kwenye kombe la shirikisho kutoka klabu bingwa mpaka shirikisho. Wanakuambia katika misimu ambayo Simba alikuwa yuko vizuri, mtani wako Yanga katika misimu yote minne hakuwahi kushika nafasi ya tatu. Lakini wewe umeweza kushika nafasi ya tatu msimu huu. Unahisi huu ni msimu mbovu kwa Simba kuliko misimu yote ya hivi karibuni?
Takribani miaka 9 Simba haijawahi, mara ya mwisho kushika nafasi ya 4 ilikuwa Simba na nani? Kipindi cha ule msimu aliopanda nini Mbeya City. Ndio Simba alishika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4. Ya kwanza ilikuwa nani Yanga, ya pili Azam, ya tatu ikawa nani? Mbeya City, Simba akawa nafasi ya 4. Lakini misimu 8 takriban Simba hajawahi kutoka kwenye nafasi ya pili. Ni bingwa au nafasi ya pili, bingwa au tena nafasi ya pili yenyewe tunawaacha mtu wa pili wa tatu tunamwacha kwa pointi kuanzia 8 kwenda juu.
Lakini msimu huu ni ajabu. Nafasi ya pili tulikuwa tunaigombania na Azam. Tena kwa kutoleana makucha na mtoto wetu. Maana Azam ni timu iliyoanzishwa juzi tu. Lakini leo tunagombania nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili na Azam. Matokeo yake katushinda, sisi tumeshika nafasi ya ngapi? Ya tatu. Haijawahi kutokea. Na ndio maana tunapiga kelele kwamba Simba yetu inapotea. Sasa wale wanaobisha ndio hii. Waone hivi vyote ni viashiria. Na nilivyoongea jamani, Simba tutadondokea shirikisho. Wakawa wananipinga. Matokeo yake kweli tumedondokea wapi? Shirikisho. Haijawahi kutokea, ni misimu 8 sasa hivi.
Unasemaje? Ni aibu.
Hii ni aibu kubwa. Ni mpira lakini ni aibu kwa timu kubwa kama Simba. Simba ni timu namba ngapi? Namba 5. Umeelewa? Imetoka kwenye namba 5 imeenda mpaka namba ngapi? Namba 7. Ina maana ni timu ndani ya 10 bora ya CAF ndio inacheza humo. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu kubwa. Kwa hiyo kushika nafasi ya tatu kwenda shirikisho kuto kwenda kucheza klabu bingwa, maana yake ni aibu. Na tunakuelekea kama uongozi haujajitathmini na kurekebisha makosa yao. Umeelewa? Maana yake Simba inaenda kutoka mpaka kwenye African Football League. African Football League si unacheza kwa renki. Kama ukichomoka, maana yake nini? Uwezo ukaenda African Football League. Msimu huu maana yake tutaenda shirikisho na tutacheza African Football League. Lakini kwa renki ile iliyotengenezwa nyuma huko, pointi zetu zilizozitengeneza. Lakini kwa kuifananisha na Yanga bado. Yanga wakati anakaa misimu minne, hata kimataifa makundi alikuwa anashindwa kuingia. Lakini Simba sisi makundi tunafanya nini? Tunaingia. Umeelewa? Robo finali tunafanya nini? Tunafika klabu bingwa. Msimu huu ndo tunaenda wapi? Shirikisho, na naamini tutafanya vizuri. Tofauti na Yanga. Yanga wao walipotea mazima. Yaani sio kimataifa, sio huko. Na hata wako vizuri wanachukua misimu mitatu mfululizo. Walishindwa hata kuingia nini? Makundi klabu bingwa kipindi cha Manji huko. Kwa hiyo Yanga huwezi kufananisha na Simba.
Wanakuambia lakini wanakuambia ili Simba mtambe. Mtani wenu wakumbuka msimu wa mwaka jana alifika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Chupu chuku achukue. Sasa ili utambe uhakikishe ya kwamba msimu ujao na wewe unafika pale ama unalibeba kabisa kombe la shirikisho. Lakini wakwambia unalibebaje? Kuna Wydad Casablanca hapo, Zamalek yuko hapo, yuko RS Berkane yupo hapo. Simba hii unayoiona sasa hivi inafikaje huko? Kuna vigogo pia vile vile.
Mimi siwezi nikasema kwamba Simba anaweza akamwogopa Wydad. Umeelewa? Kwa sababu Wydad alikuwa na nani? Alikuwa na Simba kwenye makundi. Aliyemtoa Wydad ni nani? Si Simba huyu huyu. Zamalek alishatolewa na Simba 2003 tena Zamalek bora kwenye klabu bingwa.
Kodi hizo, rekodi hizo.
Ndio rekodi, kwani sijuzi tu hapa. Kwani Wydad na Simba lini? Au huyu National aliyoifunga Simba alikutana na Simba msimu huu chini ya Robertinho. Kikubwa viongozi wa Simba tu wakawa kwenye uhalisia wa kuiendesha Simba. Simba ana uwezo wa kufanya chochote. Na swala la kusema kwamba tufike pale walipofika wao, mimi labda wangezungumza kwenda kulichukua. Ilikuwa linaitwa Mashudu Abiola. Umeelewa, kombe la CAF. Tulifika finals mwaka 93. Na wachezaji kina George Masatu, umeelewa? Walikuwa na ndio kubwa. Walifikisha Simba finali. Umeelewa? Kwa finali tushacheza. Yaani wao ndo walitafuta rekodi yetu. Sisi sasa tunaenda kuvunja rekodi yetu na ya kwao. Ya kutoka finali kwenda kulichukua nini? Kwenda kulichukua ile kombe. Sio, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kulichukua ile kombe. Labda ndio ingekuwa watuongelee hilo kwamba tutoke finali sasa tukalichukue kombe, lakini sio tufike pale walipofika wao ndio tutamba. Kwa kitu kama hicho hakipo.
Kipi ambacho unaweza ukaushauri uongozi wako hasa katika maandalizi ya msimu 2024-25?
Kikubwa kwanza wanatakiwa ufuatilie huu uwekezaji ili ukamilike. Umeelewa? Ili ufanye nini? Ukamilike. Kama kuna vitu vilikuwa vinazuia uwekezaji wavifanyie. Sawa? Michakato ili mchakato mzima ufanye nini ukamilike 100%. Kwamba siwe Simba iwe full sasa. Sawa, kama ni Mo kuingia au kama mtu mwingine, kama wawekezaji wawili, basi mchakato ukamilike ili waingie wafunge ndoa na Simba. Kwa sababu wote I believe, hata wewe kwenye familia yako ukiwa na mke uliozaa naye watoto watano, afu huku unawala mali zako, sidhani kama utaenda kumkabidhi awala, lazima utamkabidhi mkeo, si ndio? Kwa hiyo Simba tufunge ndoa na Mo, yani maana yake uwekezaji ukamilike ili tuweze sawa kuingia kwenye uwekezaji na Mo.
Miguu yote. Hapa ndo tuweze kumlaumu Mo kwamba aweki hela, aweki hela. Mimi naamini Mo anaweza akaweka hela zaidi ya nini? Ya hii aloahidi kuweka. Na usajili zitafanyika zizo. Kampuni lazima itauza hisa, ikiuza hisa, hisa ziuzwe ili wanachama wanunue hisa za timu yao. Wakishanunua hisa maana yake ile ni pesa. Kwa upande wa Simba kutakuwa na hela na Mo kutakuwa na nini? Na hela. Kwa hiyo tukijumlisha tutakuwa na timu iliyokuwa na hela nyingi. Hapa tutakuwa na timu bora ambayo ina uwezo wa kununua mchezaji wa aina yoyote. Cha tatu, uongozi uruhusu wanachama wapya waingie, kwa sababu Simba mimi na uhakika tangu msimu wa 16 17 Simba haijasajili tena mwanachama mpya.
Unadhani kwa nini Simba haijawahi kusajili wanachama kwa kipindi hichi takribani miaka kadhaa 6 7 hivi?
Mimi nadhani walikaa hivi kwa ajili ya kuruhusu huu mchakato ufanyiwe kazi, kwa sababu unapokuwa na wanachama wengi vikao vinakuwa ni vigumu kwenye kufanya maamuzi, opinion zinakuwa nyingi, fujo zinakuwa nyingi. Ili wazuie hii, ndio maana walistopisha nini, sawa, idadi ya nini, idadi ya wanachama. Lakini kwa sasa, kwa sababu tushaelekea sehemu vizuri nzuri, kwa hiyo wanatakiwa sasa waruhusu wanachama wapya wafanye nini, wapate kuingia ndani ya nini ya Simba, kwa sababu wote believe wao wanachama. Unapozungumzia mwanachama wa Simba, usajili wa mwanachama mpya umezungumzia milioni, unazungumzia 30,000. Ukiwa na wanachama 300,000, maana yake ushaingiza bilioni 9. Kwa hiyo Simba itakuwa inaingiza hela kupitia nini? Usajili wa wanachama. Kwa hiyo hapa sasa kutakuwa habari ya kulaumiana, Mo aweki, Mo aweki, si nani aweki, itakuwa haipo. Simba itakuwa haina shida ya pesa. Kwa hiyo ukichanganya hela za wanachama na mikataba tulioingia, moja kwa moja tutavutia wadhamini wengine watakuja, kwa sababu wanajua Simba ina marriage na wanachama wengi. Kwa hiyo Simba itakuwa na pesa. Kikubwa ndio hicho.
Misimu mitatu mfululizo mtani wako yuko bora sana. Na Simba mambo sio mazuri. Unacho cha kujifunza, mnaona mjifunze kwa mtani wako ili mradi msimu ujao mfanye mabadiliko ndani ya klabu yenu. Yaani ukiangalia katika timu ya watani zako kwenye uongozi, benchi la ufundi, mpaka ndani kwa wachezaji, Simba mnacho cha kuokota pale. Hata kuwashauri bwana, fanyeni fanyeni. TP Mazembe wameenda bwana. Iweje Simba wa hapa mshindwe kujifunza kupitia Young Africa?
Ushawahi kumwona mwalimu anaenda kujifunza kwa mwanafunzi? Mwalimu huwa anajifunza kiujanja ujanja kwa mwanafunzi. Yaani Yanga ni mwanafunzi wetu, afu sisi tutoke tu tukajifunza kwa Yanga. Kwa kipi?
TP Mazembe mbona ameenda?
Klabu bingwa robo finali, yeye robo finali na sisi robo finali. Tunaenda kujifunza nini kwake? Yeye amefeli kwenda nusu na sisi tumefeli kwenda nusu. Wote tumeishia robo finali. Umeelewa? Finali aliyocheza sisi tushawahi kucheza finali. Sisi klabu bingwa 74 tushawahi kucheza nusu finali. Yeye hajafika huko. Nani atakuwa ajifunze kwa mwenzie? Yeye ndo alijifunza kwetu, na ndio maana alikuja akamchukua Senzo Mbatha Masingisi.
Lakini wao wako juu sasa hivi.
Sikilize, yeye alikuja kumchukua Senzo Masingisi. Akaja akamchukua Manara. Umeelewa? Akaja amesajili Mkude, amemsajili na Okra Magic. Wote hao walikuwa ni wafanyakazi wa Simba. Kwa hiyo yeye ndo alijifunza kwetu. Sajili walizofanya scout ni Simba. Ni uhalisia tu wa uongozi wa Simba ukae vizuri. Wachezaji wote waliopita Yanga scout ni Simba. Kwa hiyo Simba ina watu wenye jicho la kutafuta wachezaji. Hatuna cha kujifunza. Simba ni kujirekebisha tu wenyewe, uongozi ukae kwenye uhalisia wa kuiendesha Simba basi. Sio tujifunze kwa Simba.
TP Mazembe tuliwaona
Na TP Mazembe hakuja kujifunza kwa Yanga. Hivi kati ya injinia na uongozi wa TP Mazembe uliotangulia kwenda kwa mwenzie ni nani?
watu wanasema alienda kufanya nini?
Nisikilize, jibu maswali ninayokuuliza.
Nakwambia engineer alienda,
Wewe mbona mimi maswali yako ukiniuliza na kujibu? Injinia na uongozi wa TP Mazembe uliotangulia kwenda kwa mwenzie ni nani?
engineer ameenda kusajili wachezaji na sema hivyo.
Hebu nisikie, jibu swali nilokuuliza.
Engineer.
Aliyetangulia kwenda Kongo ni nani? Si injinia ndo alienda Kongo kwa TP Mazembe. Alafu baadaye ndo akaja nani? TP Mazembe. Anayejifunza yupi anayetangulia kumfuata mwenzie?
Nakwambia kule engineer akaenda kuchukua vyuma kule.
Kipi?
Sio kujifunza.
Mchezaji yupi? Mchezaji yupi?
Wanataja kina Kinzumbi kina nani?
No data no right to speak. Umeelewa? No data no right to speak. Una uwezo wa kumsajili Kizungu. Yanga wana uwezo wa kumsajili Kizungu. Sio Yanga hata Simba.
Kwa hiyo huwezi kujifunza kwa mafanikio ambayo Yanga wako nayo. Misimu mitatu mfululizo.
Sasa wewe hebu nisikilize. Hivi TP Mazembe anajifunza kwa nini kwa Yanga? Makombe, TP Mazembe ana makombe matano ya klabu bingwa. Ana makombe mawili matatu ya shirikisho. Sio umeelewa? Kashacheza nusu finali 19. Kashaingia makundi mara 24. Hivi anaenda kujifunza nini kwa Yanga? TP Mazembe utawala wake uko bora. Hauna kesi za ajabu ajabu kama ulizokuwa za uongozi wa Yanga. Mara wanadaiwa na Kambole, mara wanadaiwa na Biglimana. Wana kesi FIFA za kumwaga tu. Wewe ushawahi kusikia kesi ya TP Mazembe ya mchezaji anadai? Hem, nipe hapa moja. Ipo?
Unataka kusemaje?
Ushawahi kusikia?
Unataka kusemaje?
Maana yake utawala wao bora. Umeelewa? Tawala bora maana yake huwezi ukasikia hizi kesi, na ndio maana hata Simba huwezi ukasikia hizi kesi. Hawa ndio watu wenye utawala bora.
Na Simba pia mna utawala bora.
Umeelewa? Simba na utawala bora ushawahi kusikia?
Mbona mnaupigia kelele utawala huu? Ama kama ndio bora.
Kwenye mambo mengine ya utendaji ndani ya Simba.
Sasa kumbe utawala unaweza kuwa bora kwa mambo mengine.
Hebu nisikilize. Sio sisi tunachoangalia kwenye pichi.
Mazembe inaweza kuwa kwa bora kwa mambo mengine, lakini kuna vitu wamekuja kujifunza Yanga.
Mambo yapi? Haya, turudi kwenye pichi. Turudi kwenye pichi. Mazembe ameishia hatua gani? Mazembe ameishia hatua gani? Mazembe kaishia robo finali. Wewe mwandishi wa habari mzima, Mazembe kaishia robo finali. National Al kacheza nusu finali na nani? Sikaishia nusu. Yanga kaishia hatua gani? Hivi kati ya Mazembe na Yanga nani atakuwa ajifunze mwenzie kwenye pichi? Yaani mtu alofika finali aje kujifunza kwa mtu alotolewa robo. Wewe utakuwa na akili timamu? Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho TP Mazembe anakuja kujifunza. Labda uniambie kaja kujifunza ushirikina.
64.
Labda akaja kujifunza hivi. Umeelewa?
Kila huko.
Labda mambo ya kishirikina ya urozi urozi. Yanga yuko juu, anawezekana akaja kumfundisha Mazembe. Lakini kwenye pichi hawezi. Kwenye pichi yeye katolewa robo, mwenzie katolewa nusu. Kati ya mtu wa nusu na robo anatakiwa ajifunze kwa mwenzie nani? Mazembe ana makombe matano, Yanga hana kombe hata moja. Kati ya Mazembe na Yanga atakuwa ajifunze kwa mwenzie nani?
Kwa Simba muweze kujifunza kwa Yanga.
Najifunza nini sasa? Labda nijifunze fitina na sisi tujifunze jinsi gani?
Ndio kujifunza.
Ngoja. Yaani labda tujifunze na sisi tudhamini timu zaidi mo. Labda aende akajifunze kwa GSM na yeye adhamini timu zaidi ya moja.
Ndio kujifunza kwenyewe huko.
Sababu unajifunza na kuja kuharibu mpira wa Tanzania. Huu ni uharibifu wa mpira. Leo Pamba imepanda tu juzi, tayari washaitwa mezani. Kuna mikataba Pamba. Kama Pamba hatovaa mdhamini yoyote ambaye yuko ndani ya kampuni ya GSM. Umeelewa? Kama hatovaa mdhamini yoyote ambaye yuko ndani ya GSM, mimi naweza nikaacha kuzungumza mpira. Tayari washakuja, si washakuja. Unaweza ukashangaa haya nayo iko hapa Pamba nyuma huko kama endelea. Umeelewa? Ujinga wanaofanya kwa sababu Babla hayupo. Babla alitaka kuidhamini ligi, alifanikiwa kwa sababu kulikuwa na CEO mwenye akili timamu, Barbara Gonzalez. Mwanamama yule alishindana nao humo ndani TFF, ikashindikana mpaka GSM akaacha. Mabango yalitolewa usiku usiku pale. Na hata hii angekuwepo Babla asingekubali, yani mdhamini mmoja adhamini vilabu sita, hicho kitu Babla angekataa. Na ligi inayokuja kama wataendelea hivi hivi, Yanga anakuwa tena bingwa. Kama viongozi wa Simba au viongozi wa timu zingine hawakufuatilia hili swala, wakamsikiliza Jibia anaongea nini, basi Yanga ataendelea kuchukua ubingwa.
Ulipiga kelele ukasema kwamba wang'atuke viongozi wako, lakini mpaka sasa hivi si huoni kama ndio wanaendelea tena wao.
Sikusema ngatuke tu peke yake, mimi nilitoa option mbili. Usinigombanishe na viongozi wangu, nilitoa option mbili. Nilitoa option wajitathmini. Unaelewa maana kujitathmini?
Kwani kutuachia timu yetu ilikuwa maana gani?
Wajitathmini. Kama wameshindwa kujitathmini wang'atuke. Ndio nilichoongea mimi. Mambo mawili. Aidha wajitathmini, kujitathmini manake unaangalia ulipotoka, uliopo na unapoelekea. Ukishindwa kujitathmini manake jiuzuru. Kwani kujiuzuru atakuwa wao ndo wa kwanza? Hizi ni lugha za mtu msomi. Tatizo nyinyi, tatizo shule hakuna. Hamuelewi nini maana neno mtu kujifanyia tathmini. Hata sasa hivi Simba wanatakiwa uongozi ujifanyie tathmini, ufanye evaluation ya timu yao. Umeelewa? Mwaka jana tulishika nafasi ya pili. Mwaka huu imekuwaje tumeshika nafasi ya tatu? Tatizo ni nini? Unafanya evaluation, unaangalia ndo unarekebisha, unaelekea msimu. Usifikiri watu wanafanya sajili. Sajili zinafanywa kutokana na ripoti. Ile ripoti maana yake ile ni evaluation. Evaluation maana yake tayari mtu ameshajitathmini. Sajili nilizofanya mwaka jana zimesaidiaje au zimefanya kosa gani? Nilifanya kosa gani kwenye usajili? Umeelewa? Kwa nini tumekosa nafasi ya pili au nafasi ya kwanza? Tatizo ni 1 2 3. Ile ndo maana evaluation, ndo tathmini.
Umeelewa?
Bwana, tuje hapa. Mwamba Lusaka kamwaga wino. Lakini kuna wengine wanalalamika kwamba Saido atupishe. Hivi wewe una neno gani baada ya Mwamba Lusaka? Kuna wengine wanakuambia Mwamba Lusaka naye hakustahili pia kubakia Simba, umri.
Hao ndio watu wanashindwa kuzungumza uhalisia, wanazungumza ujinga ujinga. Mwamba Lusaka mimi nishazungumza kitambo. Interview zangu zina mwezi sasa hivi kwamba Mwamba ameshasajili Simba miaka miwili, Kibu Denis kashasajili miaka miwili, even hata huyu Saido juzi hapa kashakula mwaka mmoja tena.
Huyu Saido huyu.
Ala. Kwani wewe unapozungumzia top scorer wa Simba ni nani? Hebu naomba top scorer wa mwaka jana wa Simba, msimu wa mwaka jana top scorer ni nani? Top scorer wa ligi ya Tanzania ni nani?
Msimu huu.
Msimu wa mwaka jana ni nani?
Saido na Mayele.
Na msimu huu top scorer wa Simba ni nani?
Saido.
Sasa wewe kuna top scorer anaachwa. Sema Saido anachokosea benchi la ufundi ni kumtumia vibaya. Ni matumizi mabaya ya mchezaji. Nakupa mfano Di Maria kwenye World Cup msimu wa 2022 Argentina. Katumika kwenye mechi ngapi? Kacheza mechi 4 tu. Za makundi mechi 2, za mtoano kacheza mechi 2. Kacheza robo finali kaingizwa dakika 80, finali kaanza. Alafu dakika ngapi? Dakika zake 45.
Saido uendelee naye.
Ndio Saido atakuwa atumike hivyo. Uwezo ukamchukua Saido umtumie dakika 90, wewe utakuwa una uelewa nani? Na Matola hatoshi, ampe ushauri mzuri nini walimu wakubwa wanaokuja ndani ya Simba. Lakini kiushauri ule atakuwa walimu wakubwa washauriwe kwamba huyu mchezaji sasa hivi anatakiwa atumike dakika 40, 45, 30, 35. Hata Chama muingiza dakika 45 za pili.
Watu wanalalamika kwamba wanataka nguvu mpya, vijana waingie, sio hao wazee tena.
She, hakuna timu inayokosa wazee. Umeelewa? Hakuna timu inayokosa nini wazee. Twende National Rally ambaye ndio bingwa misimu mitatu, misimu miwili mfululizo. Umeelewa? Mohamed Kabari fullback wao ana miaka 35. Fullback ya kushoto Ali Maru ana miaka 34. Anaenda 35. Si umeelewa? Unapozungumzia yule sentafu Rabi Rabia ana miaka 33. Umeelewa? Ambaye ana makombe 6 sasa hivi ya klabu bingwa. Unapomzungumzia Ali Shenawi ana miaka 36. Unapomzungumzia Kalaba ana miaka 35. Wameondoka ndani ya timu. Unapozungumzia midfield yao Kisheti, umeelewa? Ni Esther wa Afrika, Hafsa, Mohamed Hafsa ana miaka 33. Wameondoka. Simba Kalaba bado hapo, Kalaba kaondoka.